Leo Septemba 29, 2021. Taarifa kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Shahidi wa upande wa utetezi aitwaye Lilian Furaha Kibona mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mke wa mshtakiwa wa pili katika kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi Adam Kasekwa ameieleza mahakama jinsi alivyotazama miili ya marehemu katika mochwari za hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam wakati akimtafuta mumewe. Kibona ambaye anakuwa shahidi wa tatu katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, ameieleza mahakama kwamba mumewe wakati anaondoka nyumbani alikuwa na afya njema, lakini alipomtembelea katika gereza la Segerea alimkuta amekonda huku akiwa na majeraha mikononi. Kibona ameeleza hayo leo wakati akiongozwa kutoa ushahidi na mawakili wa utetezi Peter Kibatala na John Malia kutoa ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 inayosikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Wakili Malia alimuuliza shahidi huyo kwamba anaishi na nani na alijibu kuwa alikuwa anaishi na mumewe ambaye ni mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa, lakini kwa sasa anaishi na mtoto kutokana na mume wake kushikiliwa. Pia akaieleza mahakama hiyo kwamba mumewe huyo alifunga naye ndoa Agasti 15, 2016 ikiwa ni ndoa ya kiserikali ambapo tangu walipooana walikuwa wakiishi Chalinze. Alipoulizwa na wakili Malia mumewe alikuwa anafanya kazi gani, Kibona amejibu kuwa alikuwa ni askari wa jeshi Ngerengere kikosi cha 92 KJ, ambapo pia alieleza kuwa hakuwahi kufanya kazi nyingine nje ya hiyo. Wakili Malia amemuuliza shahidi huyo ambaye ni mke wa aliyekuwa komando wa JWTZ kwamba baada ya mumewe kusimamishwa kazi alikuwa anafanya shughuli gani, na alijibu kuwa alikuwa anafanya biashara. Alipoulizwa anakumbuka nini kuhusu mwishoni mwa mwezi wa 8 mwaka 2020, alijibu kuwa anakumbuka mumewe Adamo alikuwa Moshi. Wakili Mali akamuuliza shahidi huyo kabla ya kufika Moshi nini kiliendelea ndani ya familia, naye alijibu kuwa kulikuwa na mawasiliano baina ya mumewe na rafiki yake Mohamed Abdullahi Ling'wenya, na mawasiliano hayo yalikuwa ni kuhusu kazi. Alipoulizwa alijuaje mazungumzo yao, alijibu kuwa alimshirikisha akimwambia kwamba rafiki yake Ling'wenya alimpigia simu kwamba kuna kazi Moshi ambapo yeye alimruhusu. Alipoulizwa ni nini kiliendelea, shahidi huyo akajibu kuwa Ling'wenya alifika nyumbani kwao Chalinze, kisha wakaelekea Morogoro na wakarudi tena Chalinze kwa ajili ya kujiandaa kwenda Moshi. Alipoulizwa mumewe alikuwa na hali gani kabla ya kwenda Moshi, alijibu kuwa hali ilikuwa nzuri, alikuwa haumwi wala kuwa na shida yoyote. Akiendelea kutoa ushahidi wake, amebainisha kuwa mumewe na Ling'wenya walipofika Moshi walimjulisha na walikuwa wakiwasiliana kwa simu ya mkononi. Wakili Mali alipomuuliza kuwa Agasti 5, 2020 anakumbuka nini, Kibona ambaye ni shahidi wa tatu katika kesi hiyo ndogo amebainisha kuwa mumewe alimpigia simu asubuhi kwa ajili ya kumjulia hali yeye pamoja na mtoto, na baada ya muda akamwambia subiri kwanza. Amebainisha kuwa baada ya kusubiri aliamua kumpigia simu majira ya saa 10 jioni ambapo simu yake iliita bila kupokelewa na baadaye ilipokelewa na mtu na kisha akawa azungumzi, na alipoendelea kumpigia simu baadaye ikakatwa na ikawa haipatikani tena. Alipoulizwa alipata hisia gani kutokana na simu kutopokelewa, alijibu kuwa hakuwa na hofu, kwani alihisi ni mambo ya kazi tu, hivyo akawa na subra. Amesema kuwa wakati huo alikuwa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3 na miezi 6, ikiwa ni siku ya Jumapili, ilimbidi ampeleke mtoto hospitali kabla ya kumpigia tena simu na kumuuliza mumewe, ambapo alimpeleka mtoto hospitali ya serikali ambayo ipo huko Chalinze. Malia alipomuuliza anakumbuka tukio gani lililotokea Jumapili ya Agasti 9, 2020, Kibona amejibu akidai kuwa alipokuwa anarudi kutoka hospitali alikompeleka mwanaye kwa matibabu baada ya kusumbuliwa na tumbo, alikuta alama za miguu ya watu mlangoni kwake huku mlango ukiwa wazi ili hali aliuacha ukiwa umefungwa. Amedai katika nyumba yao hiyo iliyopo maeneo ya Lamboni Chalinze mkoani Pwani alikuta kitasa cha mlango wake kimevunjwa, akaingia ndani na kuangalia vitu kwa haraka haraka ikiwemo televisheni kama vipo, ambapo alivikuta viko salama. Amedai alipoingia hadi chumbani alikuta nguo za mume wake zimemwagwa huku begi lake la kijeshi alilolinunua akiwa nchini Kongo likiwa halipo. Pia amedai watu hao walichukua vyeti vya kijeshi vya Kasekwa, hati ya kiwanja na kadi ya pikipiki. Mke wa mshtakiwa huyo amedai baada ya kuona tukio hilo alikwenda kwa jirani yake aliyemtaja kwa jina la Eunice Charles kumuulizia nini kilichotokea, ambapo alimwambia kuwa kuna magari ya polisi yalifika nyumbani kwake huku baadhi ya polisi wakiwa wamevaa kiraia na wengine wakiwa wamevalia sare. Amedai jirani yake huyo alimpatia mawasiliano ya mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi Chalinze mkoani Pwani ili kama kuna jambo lolote ampigie simu amuulize. Kibona ambaye ni shahidi wa tatu wa upande wa utetezi amedai baada ya kumpigia simu mkuu huyo wa upelelezi alimwambia alipigiwa simu kutoka jeshi la polisi Moshi iliyomuelekeza kufanya upekuzi nyumbani kwa Adam Kasekwa ambaye ni mume wake. Hata hivyo, baada ya shahidi huyo kujibu maswali aliyoulizwa na upande wa jamhuri, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili John Malia ukamuuliza maswali ili kutoa ufafanuzi zaidi juu ya ushahidi aliyoutoa mahakamani hapo. Hatimaye Jaji Mustafa Siyani akaahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 19, 2021 ambapo mahakama itatoa uamuzi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi baada ya upande wa utetezi kufunga ushahidi katika kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Uamuzi huo mdogo unatokana na pingamizi ambalo liliwekwa na upande wa utetezi kuhusiana na kielelezo cha upande wa mashtaka kinachodaiwa kuwa na maelezo ya mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa au maarufu kwa jina la Adamo. Mbali na Mbowe na Adam Kasekwa, washtakiwa wengine ni Halfan Bwire pamoja na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa siku ya leo. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.